Moja kati ya hadithi ambazo ni ngumu zaidi kusimuliwa na kutizama ni pale mafahari wa soka kutoka hapa nchini Tanzania wakikutana katika dakika 90. Si wengine bali ni Simba na Young Africans. Hii ni dabi ya Kariakoo na raundi hii ni katika dimba la Mkwakwani pale jijini Tanga, jiji la mahaba, jiji ambalo halichoki kusifiwa kwa sifa njema. Ni Jumapili, nyasi zitawaka moto katika fainali ya ngao ya jamii. Tutakwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo. Ikumbukwe mara mbili mtawalia Young Africans amechukua ngao hii kwa kupitia mgongo wa Simba Sports Club. Je, Simba atakubali kuendelea kuwa mteja wa Young Africans ama atavunja uteja katika siku ya kesho dimba la Mkwakwani? Nipo hapa na mzee Saidi Muchacho, shabiki lakini mwanachama mwandamizi wa klabu ya soka ya Simba. Yeye aliniambia anamtamani zaidi Young Africans katika fainali na hatimaye mtani wake amekuja kwa kishindo akimchabanga mabao 2-0 ya Azam FC, wakati Simba akienda hatua hiyo kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Kwa upande wake yeye hapati hofu kuelekea katika mechi ya fainali ikiwa kiwango ambacho alikionyesha dhidi ya Singida Fountain Gate hakikuwa kile ambacho watu walikuwa wanakitegemea vichwani mwao. Mengi nitazungumza naye hapa kuelekea katika mechi ya dabi ya Kariakoo. Mimi naitwa mtaalamu Aljadaziz Ali Shentembo, niite Jadu. Nipo na Bruno Kalolela nyuma ya kamera hii. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa na Tosh Cargo. Hawa ni mabingwa kusafisha mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia kuja katika nchi za Afrika Mashariki kwa maana ya Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda. Ukichagua Tosh Cargo, bwana umechagua mafanikio. Pale Uhuru na Msimbazi Kariakoo ndipo ofisi zao zinapatikana Tosh Cargo, bila kuwasahau Bopak Latest Movies and Series, mabingwa hawa kuuza movie pamoja na series kali za kijanja. Mimi masaa 24 nakuwa natizama movie zao hawa jamaa. Sinza madukani, lakini pia Kinondoni Studio ndipo ofisi zao zinapatikana, lakini pia Mwanza na Dodoma. Karibu hivi sasa mpaka tamati na mengi ya kuzungumza na mzee Saidi Muchacho. Karibu. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam bwana.
Maana tumeambiwa salamu kabla al-kalam.
Kabisa.
Sawa sawa. Mzee Muchacho, juzi uliniambia hivi, unamtaka mtani tena aje kwa kishindo. Mtani kama amekuja kwa kishindo kuliko wewe ulivyoendea fainali.
Kweli kabisa. Mimi mwenyewe nilisema, nilizungumza na wewe mwandishi wa habari kwamba namtaka mtani kwa kishindo aje, kwa sababu dabi kati ya Simba na Yanga inakuwa na shamra shamra zake. Umeona, nafikiri sasa hivi Mkwakwani Tanga mahoteli yote yashajaa. Umeona bwana, kila sehemu, umeona bwana, na haijawahi kuchezwa fainali toka ilipoanza Tanzania kupata uhuru haijachezwa fainali Tanga. Hii ndio mara ya kwanza kati ya Simba na Yanga zinachezwa katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Umeona, kwa kweli shamra shamra zimeshaanza jana na leo. Umeona, mimi kutokana na shughuli zangu sitaweza kwenda kuhudhuria ile fainali, nitaangalia katika TV, lakini nasema mechi ya kati ya Simba na Yanga, kwanza tuache mambo utani na ushabiki. Mechi ya Simba na Yanga ni dakika 90, umeona, za mchezo. Pale ndo nitaamua nani mshindi kati ya Yanga ama Simba. Umeona bwana.
Wakati unaangalia mechi ya juzi Simba dhidi ya Singida Fountain Gate, ugumu wa mechi ule, pengine kila shabiki alikuwa na maoni yake na mtazamo wake. Wewe ulikuwa una hali gani pale ambapo umeona dakika 90 zimekamilika, mnaelekea katika penalty na hatima yenu ikaamuliwa na penalty? Ulikuwaje? Hali ilikuwaje wakati unaangalia ile mechi?
Mimi nimeangalia ile mechi kwa sababu mimi mtu mmoja hapo, mechi nyingi huwa naziangalia. Umeona bwana, nazijua hizi mechi zikishaanza mpaka zikishafikia kwanza dakika 20 naijua kwamba hii mechi sasa leo itakuwa ngumu. Umeona kweli ile mechi ilikuwa ngumu na mechi ya kukamiana. Umeona bwana, ile mechi walikamia sana Singida. Umeona, kwa kutaka wao kwamba waifunge Simba, na Simba ilikuwa na wachezaji na wasajili ni wazuri, wapate sifa. Kwa kweli timu ya Singida sio mbaya, italeta upinzani sana katika ligi
Kwa hiyo siku ile kidogo ilikuwa tumbo joto mzee wangu.
kabisa. Hata zile peneti nilijua kwamba peneti zina ufundi, huwezi kulaumu ukailaumu ama Singida ama ukailaumu Simba. Simba bebe mara ngapi washatolewa katika kwa mchezo wa peneti?
Hata Wydad Casablanca alifanya hivyo.
Walitufunga hivyo kwa peneti huku South Africa tulipocheza na nani wale mwaka juzi, tulitolewa kwa peneti nusu finali.
Sahihi. Ulivyotizama, kabla hatujazungumzia mchezo, ulipotizama katika hatua za penalty, tunakumbuka katika mechi dhidi ya Wydad Casablanca penalty zilimshinda Ali Salim.
Golikipa wa Simba, lakini mara hii kama amekuwa bora zaidi. Ulitazamaje kiwango cha Ali Salim kwa mchezo mzima, lakini pia katika penalty?
Unajua, mara kwa mara mchezaji kila anapozidi kucheza mechi na kiwango chake kinakuwa kiko juu zaidi. Umeona bwana? Na leo naona kwenye taarifa, kwenye mitandao, umeona kwamba welcome mchezaji goalkeeper mmoja kutoka Morocco.
Ayubu.
Mimi kwa kweli sijamuona, lakini tunahitaji kwamba yeye tumemsajili kwamba bwana, kutokana na mashindano ya ndani na ya nje, tutaona jitihada yake na kuweza kutupa sisi faraja.
Ayoub Lakred ni moja kati ya magolikipa kutoka katika zile falme za Kiarabu, naweza nikasema hivyo, ama nchi zenye asili za Kiarabu, amekuja kucheza katika ligi yetu ya Tanzania. Ni nadra sana kuona Waarabu wakija katika ligi yetu ya Tanzania. Hii inatoa taswira gani kwa ligi yetu?
Kwanza kimpira sasa hivi Morocco uko juu sana, hata timu yao ya dunia imeweza kuingia mpaka nusu fainali. Umeona, mimi nategemea kwamba kipa huyo Mola atakuwa na kiwango kizuri cha kuweza kuisaidia timu yetu ya Simba.
Sawa sawa. Tunasema la takhafu hapo. Ulishuhudia kiwango cha Young Africans ambapo walikuwa wanacheza na Azam FC, uliwaona na hatimaye wakapata goli mbili wakielekea fainali. Jana juzi I mean, Simba Sports bila bila mkwaju wa penalti umeenda fainali. Kama kiwango cha Young Africans kilikuwa juu zaidi kulinganisha na Simba Sports, zinapokutana katika fainali, kiwango cha Young Africans kutoka hatua ya nusu fainali kwenda fainali hakikutishi mzee Muchacho?
Akintishi Simba na Yanga mara kwa mara zikiwa zinakutana katika dabi, kwamba mechi zao zinakuwa kwamba hazina ufundi zaidi. Umeona bwana, mechi zao zinakuwa hazina ufundi, anayeshinda umeona bwana ampongeze mwenzake tu, lakini kutokana na sisi mara mbili washatufunga Yanga kwenye ngao ya hisani. Kwa kweli nasema kwa kesho sidhani. Mpira mimi siutilie guarantee. Umeona bwana, mpira mimi siutilie guarantee. Nasema mimi kwa kesho sijui. Umeona bwana, kwamba tena wachukue ngao mara tatu, basi tena sisi tena mwakani hata kama tunakutana nao tutaambia TFF, bwana, hii ngao ya hisani wapeni Yanga.
Mara ya tatu.
Umeona bwana, sisi tumeshakubali, tusije tena tukafungwa mara nne. Tumekubali sisi. Ama tafute timu yoyote ingine wacheze na Yanga, kama Yanga atachukua ubingwa.
Kama atawafunga kesho.
Kama tufunga kesho. Umeona bwana, tuachie kabisa, watafute TFF timu nyingine wacheze na Yanga. Tena sisi bwana tumekubali, tumenawa mikono kwamba bwana hatukuwezeni kwenye ngao ya hisani.
Sawa. Mzee Muchacho, wewe una experience na hizi sio ngao ya jamii tu, hizi mechi za dabi umezitizama nyingi kulikoni mimi. Inapofika swala la dabi, kuna ambao wanasema kwanza inachezwa mpaka nje ya uwanja, kuna wengine wanasema dabi sio pale uwanjani tu, maneno yanakuwa mengi. Inapofika mechi ya dabi kwako wewe inakuwa ni mechi ya namna gani? Yani Simba na Yanga kwako wewe inakuwa ni mechi ya namna gani?
Mimi kwa kweli mechi za dabi na Simba na Yanga, umeona bwana, huwa na hofu sana. Kwanza mimi nitakwambia ni ukweli haswa, leo vijana hamwezi kuelewa.
Sahihi.
Umeona bwana, Yanga katika dabi washatufunga sana sisi, lazima tukubali. Umeona bwana, Yanga wametufunga mara nyingi katika dabi, tukikutana nao na sisi tumewafunga, hatujawafikia wao. Mimi nafikiri Yanga washatufunga mara 28, sijui mara 29, na sisi mara 20 na ngapi. Ukweli haswa, lazima tuseme ukweli. Umeona bwana, dabi mara kwa mara, umeona Yanga zaidi wametufunga sisi kushinda sisi kuwafunga wao Yanga. Umeona sasa kwa kirekodi, katika rekodi wao Yanga niko zaidi kuifunga Simba katika mashindano haya ya dabi. Na za draw tumetoka wao wametoka na sisi draw mara ngapi sikumbuke. Lakini mimi ninapojua mimi Yanga wametufunga mara nyingi, lakini sisi tumeweza kuwafunga Yanga goli 6. Umeona, tumewafunga Yanga goli 6 mwaka 76 na team manager akiwa kakangu mwenyewe, kakangu. Umeona bwana, Abdurahmani Hamisi, umeona, Muchacho. Na mimi ndio umeona naitwa Saidi Hamisi Muchacho baba lao. Umeona bwana, na rekodi ile mpaka leo haijafutwa. Umeona, na tushafunga Yanga mara 5-5 mara mbili. Wakati Aden Rage alipokuwa kiongozi mwenyekiti wa Simba aliwafunga Yanga goli 5.
Sawa. Mzee Muchacho, naomba nikuulize hili. Ni kweli kabla ya dabi masuala nje ya uwanja na nini unayaamini?
Mimi siamini ushirikina. Mimi siamini ushirikina.
Na ambao wanasema yapo je kushuhudia.
Hakuna ushirikina bwana. Mpira, stamina, mazoezi, basi kama kwa ushirikina ndugu zetu mwana wa Zanzibar kila mwaka kichukua vikombe toka alipoumbwa kupata madaraka Zanzibar, mwaka mmoja tu amechukua kombe la Gossage, mwaka wamechukulia Uganda, na kila timu zao zikienda zinafungwa. Pemba, si ndio mnasema ushirikina kwa Pemba? Uko wapi Pemba?
Kwa pale boli itembee.
Tembee boli tu, ushirikina tu hakuna, kudanganyana ushirikina unakuta kwa waganga hela tu. Umeona bwana? Sasa kama wewe mganga, wewe unasema wewe ni mganga, umeona bwana? Jifanyie utajiri basi wewe utajiri.
Sawa sawa Mzee Muchacho. Utofauti wa dabi ambayo inakwenda kuchezwa kesho Mkwakwani na dabi ambayo umezishuhudia hapo kabla ni upi?
Umeona bwana, dabi nakwambia, dabi yoyote Simba na Yanga. Umeona bwana, ni dabi. Huwezi kusema tofauti kwamba dabi hii, umeona dabi yoyote Simba na Yanga ikikutana dakika 90, umeona uwanja unawaka moto.
Au labda kwamba tofauti ni kiwanja tu cha Mkwakwani na huku ni
Kuna umeona, kwani Simba na Yanga ushakutana wapi? Umeona hawajakutana Mwanza.
Walikutana.
Umeona hawajakutana huku Mbeya. Umeona hawajakutana Dodoma. Umeona bwana? Dabi dabi tu bwana. Haina cha kusema cha kiwanja wala nini. Umeona uwanja wasitafute sababu.
Sawa sawa.
Mimi nimeuona uwanja, umeona ni mzuri, na Mwenyezi Mungu akinijalia mwezi wa 9 na shughuli ya mwana mjukuu wangu Tanga, nitautembelea uwanja kwa nikakukague.
Sawa sawa. Tulimwona Clatous Chota Chama tayari ameshamaliza kutumikia ile adhabu yake ya kadi nyekundu. Pengine mchezo uliopita athari yake ilionekana, na kama atapangwa katika mchezo wa dabi ya Kariakoo nini kitabadilika?
Hakutabadilika mchezo. Mchezo utabadilika.
Chama.
Atatia nguvu. Umeona bwana? Atatia nguvu pale, wala msio na wasiwasi. Umeona? Mimi nasema tunatakia kila la heri mechi timu zote zetu mbili hizi, umeona, za Simba na Yanga. Mwenyezi Mungu ajalie tunakuona katika mashindano sasa hivi ya ligi, mashindano ya kombe la Afrika, timu zote ni kubwa hizi. Mwana ndio nategemea katika Tanzania. Nachokiomba mchezo uwe mzuri tu. Umeona bwana? Na waamuzi kama ninavyozungumza wachezeshe mpira fair play. Kwa leo mimi sina jambo lolote lingine. Naitakia kila la heri Simba na Yanga. Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Sawa, tumalize na hilo. Wao wanasema kwamba kile kikosi cha Uturuki bwana ndio hichi, yani ambaye alikuwa amekaa Avic amepita kwa kishindo, ambaye ametoka Uturuki ameenda mpaka mapenalti. Unawaambia nini?
Mimi naambia wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba wajitokeze kesho kwa wingi. Kikosi bado hakijakaa vizuri, lakini kitakaa vizuri. Lazima tutachukua muda kikosi.
Yeah, haikupi hofu sasa bado kikosi hakijakaa vizuri kuelekea dabi ya Kariakoo?
Wala akinipe hofu yote mimi. Akinipe hofu yote. Ni kikosi changu nakitegemea, ni kizuri na kitafanya vizuri vile. Na haya mashindano kila siku mechi zinapochezwa timu inabadilika.
Wachezaji wako wa kuchungwa kuelekea hapo kesho katika dabi ya Kariakoo kuangaliwa zaidi.
Mimi nataka kesho jitume kwa sana wachezaji wangu, umeona bwana, tupate ushindi.
Kwa timu zote mbili kuna wale wachezaji ambao ukiona huyu anaweza katusumbua. Huyu aking'ara siku hiyo itakuwa hatari. Tunasema wachezaji wa kuangalia zaidi wale hatari wale.
Wale waangaliwe marefari wawalinde.
Kwa huku unaona Skudu kidogo alipata majeraha ile dakika ya 6 ile. Nadhani wana Simba mmefurahi nyewe kuona Skudu kapata.
Sifurahi. Mimi kwa kweli sifurahi.
Kwamba la hata hafu.
La taafu mimi sifurahi kwamba wachezaji kama wanachezeana mpira mbaya nini, mimi huwa sifurahi.
Kwamba hata kama akiwepo sawa.
Hata kama una mimi napenda kwa sababu ile mchezaji ukimchezea vibaya akaumia, ile ndo kazi yake. Umeona? Sio wa Simba wala sio wa Yanga. Umeona? Kwa nini mnafanya vitu kama hivi? Mimi hata kama mchezaji wangu wa Simba atacheza mpira mbaya, umeona bwana? Mimi yule Kanuti mwana mchezaji wangu mzuri, lakini mambo mengine anapofanya saa nyingine mimi sipendezewi. Kama anacheza rafu saa nyingine.
Sawa sawa. Basi bwana Mzee Muchacho, uliwataka Yanga waje kwa kishindo, Na wamekuja kwa kishindo. Wanasema tukutane Tanga Mkwakwani.
Kabisa. Waja leo, ondoka leo.
Waondoka leo.
Ati kesho ndio itajulikana ndani zaidi. Mwana Yanga ama Simba.
Na matumbo yanakuwaga joto kweli kweli.
Mimi si kama hizo mechi za Simba na Yanga zamani. Mimi lazima nitafute dawa za usingizi. Nimeze baki baada ya mechi nijue matokeo nani kashinda.
Unataka kuiangalia hivi.
Kabisa. Mwana bwana, hata hiyo kesho. Si ajabu kaangalia mechi yangu ya Liverpool ya Simba na Yanga siangalie.
Maana kama inakuwa ina pressure sana sana hivi.
Moyo unakwenda namna hii. Unapiga vibaya sana moyo. Kabisa.
Sawa sawa. Bwana, mimi nikushukuru sana Mzee Muchacho.
Asante sana mwana.
Huyu ni Mzee Saidi Muchacho, shabiki lakini mwanachama mwandamizi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ametoa maoni yake kuelekea hapo kesho katika dimba la Mkwakwani Tanga, ambapo ni fainali dabi ya Kariakoo inahamia katika dimba la Mkwakwani. Anasema yeye la takhafu kwa kile kikosi chake ambacho tumekishuhudia katika mechi dhidi ya Singida Fountain Gate. Anasema kuelekea kesho mechi ya dabi ya Kariakoo huwa haipimwi kwa performance ya mchezo husika, kwa sababu dabi ya Kariakoo huwa haitabiriki. Kwa haya na mengineo mengi tutakwenda kuyashuhudia katika dimba la Mkwakwani hapo kesho, ambapo mnyama Simba anaumana na Young Africans dabi ya Kariakoo. Mshindi anaondoka na ile ngao ya jamii. Na nikukumbushe rekodi zinaonyesha kwamba Young Africans amechukua mara mbili mtawalia katika misimu miwili iliyopita, kwa maana ya kwamba kesho akifanikiwa kuichukua tena ni mara ya tatu, jambo ambalo pengine kwa Simba Sports wanajiuliza walikosea wapi katika misimu miwili iliyopita. Timu yetu ipo kule ikiongozwa na Jenny Kishai, watahakikisha wanakuletea kila ambacho kinaendelea hapo kesho katika mchezo husika. Mimi naitwa mtaalamu Richard Aziz Ali Shentembo, niite Jadu, nipo na Bruno Kalolela. Tunapewa nguvu na Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Tegeta Tanzania, jengo la Chief House ghorofa namba 1 ndipo ofisi zao zinapatikana. Nikushukuru sana mwana michezo kwa kukaa nami kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, wow.